Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Alright, mambo vipi? Natumai kwamba uko bomba kabisa, lakini nafikiria nikianza kusema Bwana Yesu asifiwe itakuwa ni bomba sana, kwa sababu niko na waimbaji wa gospel ambao binafsi yangu nawakubali sana, lakini wewe ambaye unanitazama hapo utakuwa tayari unawafahamu na umesha kuwaona kwenye screen yako. Niite mtu na nusu, niko na watu fulani hivi ambao nilitaka kusema Wanyamwezi, lakini nikaona nikisema Unyamwezi kwenye mambo ya gospel itakuwa sio poa. Niite mtu na nusu, Instagram unanipata kama official_mtu na nusu. Mambo vipi?
Safi kaka.
Kama kawa eh?
Kama kawa.
Mishes nasemaje?
Asia tunamshukuru Mungu.
Harakati ziko poa kabisa.
Mungu ni mwema ndio.
Sawa, watu wangetaka kujua majina yako first of all.
Majina yangu mimi eh? Kwa majina naitwa Devi Isaac. My nickname is Devi King. Yes.
Gospel ulianzia wapi mzee?
Gospel mimi nimeanza kwa sababu ni historia kidogo.
Okay.
Ni long time ago.
Okay.
Yeah. Sijakomalia kambini. Sijakomalia kambini.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikasema gospel yangu mimi nimeanza mjini, hapo town Kigoma.
Okay.
Ndo mahali nilipozaliwa, nikakua, cause kambini ni kwa niaba ya utafutaji kama tunavyoelewa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilianza gospel yangu huko.
Uko huko.
Yeah, huko mjini.
Safi sana. Mambo vipi?
Safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona kama una baridi na umeshikilia mirinda nini?
Mirinda yenyewe.
Mbona una baridi baridi hivi?
Amna, niko poa.
Kwa majina wewe unaitwa nani?
Yo, kwa majina mimi naitwa Happy.
Happy.
Yeah.
Sawa, labda naweza nikawa imenitoka kidogo. Ni Happy Gospel eh?
Yeah, happy.
Happy Gospel.
Yeah, hivyo hivyo tu.
Na huyu hapa Happy.
Yeah.
Hii imekaaje hii mzee Happy Gospel alafu Happy mwenyewe yupo kwenye kundi, imekaa vipi?
Yeah, kwenye situation za maisha inatokea.
Okay.
Inatokea ni unajua hata duniani majina tupo wawili wawili. Yeah, cause hata yeye ilikuwa ni hivyo. Yeah, cause yeye ni happy na ile ni happy gospel hivyo.
Safi sana. Kwa mmechangia jina la grupu na jina la mtu pia.
Yaani yeye alikuta group ina jina hilo na jina ni la kwake pia hivyo hivyo.
Okay. Unajisikiaje kwanza kuitwa Happy ambalo pia ni jina la grupu lenu?
Najisikia vizuri sana yani.
Au ndio maana hutaki kungoka hapa kwenye ile grupu?
Amna, sio hivyo.
Waishe kuja kutafuta watu wangapi wakawa wanataka utoke kwenye Happy Gospel uende kwenye makundi mengine?
Ni wengi sana.
Okay.
Yeah, ila sitaki tu kutoka hapa.
Hii huduma ulianzia wapi na lini, mwaka gani na nini ambacho kili kuinspire kuanza huduma ya uimbaji?
Sijafanya muda mwingi sana. Kama 2020 tu.
2020 ndo ulianza. Okay. Sawa, na ulikuwa ulianzia kwenye kwaya ama direct ulianza hapa kwenye kundi la Happy Gospel?
Nilianzia kwenye kwaya.
Kwenye kwaya.
Yeah.
Kikawaida nyinyi mko wangapi hapa?
Hapa tupo watatu hapa. Ila tunakuwaga kama saba hivi kama sikosei.
Yaani 7.
Yeah.
Da. Bosi anaweza kuspend hela kwenu kweli, anaweza kuwatunza wote yani fresh na mnarizika.
Yeah, bosi anajitahidi sana na yuko vizuri cause kweli unajua kwenye kufanya kazi sawa, sio kila mtu ambaye ameumbwa na moyo.
Okay.
Cause kuna mtu anaweza akafanya kwa niaba ya ile tuseme kama kutoa uvivu fulani, nafanya kwa niaba ya fulani tu.
Okay.
Lakini kwa namna vile ninavyomuona mimi,
Sogea kidogo hapa ili kamera ikuone vizuri hapo.
yeah, kwa namna vile ninavyomuona mimi yuko vizuri, Mr. Machine. Yeah, yuko vizuri.
Anaitwa Mr. Machine.
Yeah, Machine. Anaitwa Machine, yes.
Machine.
Yeah.
Okay.
Anamudu. Anamudu, unajua pia ni mwanadamu hajakamilika.
Ndio.
Hajakamilika lakini anajitahidi kadri ya vile Mungu anavyomwezesha. Cause kile kidogo anachokipata anatufanya pia na sisi kuridhika nacho kwa kile kile. And na pia nashukuru Mungu, hata sisi tunawapokea sawa, pia tunaridhika na kile cause tunaamini kwamba tunavyozidi kufanya kazi, pia vile vile kile ambacho anachokitoa yeye sawa kitaongezeka tu one day.
Sawa, natamani kusikia kitu chochote kutoka kwako hasa kuhusiana na swala la Gospel Miracle kuleta CEO mpya. By the way, tumekuwa kwenye hii hafla ambayo imefanyika hapa na wamemtambulisha CEO wao mpya ambaye ni Mr. Lomas. Natamani kusikia unatia neno kuhusiana na jambo hili, kwako limefika vipi? Yaani umelipokeaje by the way?
Yeah. Kwanza kabisa mi niwape big up sana.
Well.
Kwa sababu katika huduma zetu hizi za gospel mara nyingi haihitaji kuwa na ubaguzi. And pia inahitaji kuwa na kuangalia mtu sahihi au watu sahihi, kwa sababu huwezi jua aliyekusudiwa na Mungu ni nani. Tunaweza tukawa watu wengi tunafanya kitu, lakini kwa niaba ya mtu mmoja au mtu fulani kwenye ile kundi letu au katika ule umati wetu, Mungu anatufanya kuwa watu wengine tunaonekana tofauti kabisa, ila hiyo ni kwa niaba ya mtu mmoja. Na hata kwa Mr. Lomas pia ni mwimbaji mzuri, hawajakosea, choice yao iko vizuri kabisa.
Well. Okay.
Waendelee tu kuwa na moyo kama huo. Na ni msi Mr. Lomas atulie, atulie cause Mungu hakupi kile unachokitaka, anakupa kinachokustahili.
Yeah.
Na kama Mungu amependa nafasi hii aishi nayo au iwe kwake, and direct moja kwa moja kuja kuangalia, amekuja kuwa kabisa mwalimu. Hajaja kuwa ni mwimbaji, lakini hajawa mwimbaji wa kawaida.
Yeah.
Cause ni kitu ambacho pia anatakiwa ajifunze, ajifunze kwa nini hivi imetokea hivyo.
Okay, sawa. Tumalize na hili. Natamani utoe maoni yako hasa kuhusiana na swala la waimbaji wa gospel Nyarugusu. Unawaonaje mienendo yenu nyie? Mezani ni mwimbaji wa gospel. Mienendo yenu unaionaje? Na sasa hivi kazi pia unaziona ziko vipi? Kazi zenu zimepoa ama zinaendelea ku grow up?
Hii kazi za gospel, sisi Happy Gospel ama au gospel waimbaji wetu wa injili hapa kambini.
Yeah. Gospel yote in general.
Nianze na pointi ya kwanza inayozungumzia mienendo au lifestyle za waimbaji wa gospel hapa nyumbani.
Yeah.
Kiukweli nisiwe mnafiki, kuongelea namna jinsi anavyoishi sio sirika yangu. Siwezi kukuongelea wewe kwa sababu naweza unajua muonekano wa nje unatengenezwa pia na muonekano wa ndani, lakini pia unaweza kuwa na muonekano wa nje vile vile muonekano wako wa nje na wa ndani ukawa tofauti.
Yeah. Well.
Kwa hiyo siwezi kumzungumzia mtu kwa sababu anayemjua mtu ni Mungu peke yake.
Okay.
Cha kuwasihi tu ni kwamba tupambane. Tupambane kadri vile tunavyozidi kufanya kazi tunakutana na watu tofauti tofauti, washauri and pia tunakutana na waimbaji wengine tu ambao wanatufanya sisi kubadilika kwa namna moja au nyingine. Tunabadilika muonekano wa ndani pia hata wa nje.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kuhusu kuongelea lifestyle no, ila tu cha kuwasihi ni kwamba tupambane. Yeah, na kuhusu mziki wa hapa nyumbani, I say yeah, kuna nani fulani kule Facebook, injili ya nyumbani ile, ndio maana nimezoea kusema hapa nyumbani cause pia hata wale kwanza, kabla sijaongea mziki au gospel hapa Nyarugusu, ni washukuru sana kwa namna wanavyojitolea, wanapambana kwa niaba yetu.
Mziki wa Nyarugusu. Okay.
Haikuwa rahisi na haiwezi kuwa rahisi kwa mtu mwingine yeyote, lakini kama nilivyoongea awali, Mungu waga anamchagua mtu kwa niaba ya watu wengine.
Well.
Shout out sana kwao. Okay, nirudi kwenye mziki wetu hapa nyumbani. Bado tunahitaji kuwa na support. Bado tunahitaji kuwa na support and tunahitaji sana mziki wetu uwe na soko. Unajua tunafanya kazi nzuri, mimi naamini tunafanya kazi nzuri, makundi yetu yanafanya kazi nzuri sana. Lakini ni kama tuko kwenye bracket, eh? Tupo kwenye mabano fulani cause hazifiki mbali kivile. Ya wanaoona ni hao ndugu zetu wa huko, labda wengine wanatuona kule YouTube, labda wanaona ni watu wa kawaida, waimbaji wa kawaida, lakini kama kuna soko la mziki ambalo linafanya promotion ya mziki tunaofanya hapa, mimi naamini hata wale wanaopita kule YouTube, sawa, kwa kuuzani sisi labda tunafanya tu mziki wa kawaida, wasingefanya hivyo. Kwa nini kwa mfano EATV and labda tufanye Wasafi, Crown za kina Alikiba, hii ni mfano sawa. Kwa nini wamewaposti hawa watu? Kwa nini wameliposti kundi hili la gospel? Watu wanakuwa wanalifuatilia sana kulikoni? Cause tunahitaji support hasa kwenye promotion. Na pili pia mimi naamini kwa kuwa tunafanya mziki mzuri, endapo hicho kitu kitakapotokea, but tunaweza tukafanya kitu kizuri zaidi na tukasikika na ulimwengu pia.
Yeah.
Na hata wale wanaotusikiliza, tafadhalini ndugu zanguni, nipende kuwasihi kwamba tusiwe watu wa kukatishana tamaa.
Ndio.
Yeah, siku zote mchicha nani mbuyu ulianza kama mchicha.
Well.
Ndo baadaye ukawa mkubwa na ukaanza kutoa matunda ambayo kila mtu anapenda. Kwa hiyo tusidharauliane au tusikatishane tamaa, maneno ya kashfa, tuombeane, tutiane moyo, kwa sababu wakati mimi Mungu atakuinua wewe, mimi naamini wewe utanisapoti mimi. Wakati mimi Mungu ataniinua, naamini one day tunaweza nikakutana wewe nikakusapoti. Inatokea katika maisha. Kwa safari ya maisha yetu ya muziki hapa Kempo, wasikilizaji wetu, mashabiki na sisi pia tunahitaji support, tusapotiane kwa pamoja. Ya, asante sana.
Sawa, hivi nani alikuinspire kuimba? Nani ukawa na mtazamo ukasema na huyu ananivutia, ngoja mimi niingie nianze kuimba?
Aliyenivutia Christina Shusho.
Christina Shusho unamkubali sana.
Yeah.
Okay, sawa. Ushaikutana na Yvette Kembo by the way na unamfahamu vizuri na mmeshafanya naye hata kazi, si ndio?
Ndio.
Ulivyomuona unaweza ukipewa nafasi ya kumwongelea unaweza ukasema ni mtu wa aina gani?
Yeah, kazi yake naipenda sana.
Okay.
Yeah. Nampa big up sana kwa kazi yake kweli.
Bana, time inakuwa inaendaenda chapu sana, lakini nilikuwa natamani niongee na washikaji zangu sana sana sana, lakini kwa sababu muda unatutupa, ngoja tuishie kwa hapa leo, lakini nakuahidi kwamba nitawatafuta tena na tutaongea mambo mengi sana. Niite mtu na nusu. Hii ni Moz Public TV, subscribe ili taarifa zetu zikupite. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.